Karibu katika sehemu ya sita ya simulizi Pesa Chafu. Katika sehemu ya tano tuliishia pale ambapo mtaalamu Daudi alikuwa ameamka mara baada ya kuwekewa madawa ya kulevya yaliyompelekea kusinzia toka usiku wa jana yake mpaka asubuhi kulivyokucha. Alivyoamka alijikuta amechelewa, ndipo alipoanza kujiandaa haraka haraka mpaka kufika sehemu akapiga mswaki na kuvunja mswaki kwa haraka alizokuwa nazo, na mwisho wa siku alichukua nguo zake katika kabati lake akavaa, kisha akabeba begi la laptop na mafaili kadhaa ambayo aliamini atamfaa kwa siku hiyo. Alienda kujenga viatu iliyokuwepo karibu na mlango. Je, nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya sita nitakujuza. Mtunzi ni Amani Hussein Kigoe, mimi director Oweni, wote kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia nambari 0677 062012. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia download Android application inayoitwa SMix app inayopatikana Google Play Store kuendelea kuburudika na simulizi nyingi nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja katika sehemu ya sita kujua nini kiliendelea. Mwanaume alikamata viatu vyake vya mchongoko vilivyokuwa vimekubarikiwi. Ukizingatia huko juu alikuwa amevaa shati, suruali ya kitambaa, basi akawa amenoga kinyama yani. Alikaa chini kwenye kakiti kaliko kapo karibu na ile enga, kisha akaanza kuvaa viatu vyake huku kichwani akiwa na waza atakwenda kusema nini kwa jinsi alivyochelewa. Akanyanyuka na kuchukua tai yake nyekundu iliyokuwa imening'inia kwenye kifaa maalum cha kuhifadhia tai, kisha akaitinga na kuvuta mlango. Alitoka nje huku akiwa anahema kweli kweli na akiwa anatazama saa yake ya mkononi aliyokuwa inaonekana ni ya bei mbaya kweli kweli. Kwanza kwa jinsi alivyokuwa amevaa, ukimuona unajua tu kwamba huyu mtu sio kawaida wala sio wa mchezo mchezo. Moja kwa moja unajua tu kwamba huyu mtu ni mtu mwenye pesa zake, na hata kama hana pesa kihivyo basi ni mtu mwenye kazi yake tu ya maana. Alichomeka funguo ya gari kwenye kitasa na kisha akavuta na kufungua mlango. Akajitoma ndani mwanaume huku akiwa anatazama tena saa yake ya mkononi na kusikitika kidogo. Leo sidhani kama bosi atanielewa aise kwa jinsi nilivyochelewa. Ukizingatia leo ndio ilikuwa siku mahususi kwa ajili ya kuchukua ule mzigo. Huku akiwa anawasha gari yake. Sekunde chache akawa yuko barabarani na akiwa anahema kweli kweli, kwa maana anajua moto wa bosi wake kama akiamua kumwashia moto. Bosi wake alikuwa sio mtu wa kawaida hata kidogo. Likija swala la kazi huwaga hataki kabisa masiara, na yuko tayari hata kumfukuza mtu kazi hata kama ndio katoka kumwajiri. Baada ya masaa kadhaa kupita, ilionekana gari ya Daudi ikipaki nje ya ofisi yao, huku akionekana yeye mwenyewe ndani ya gari akiamaki, kwa maana alikuwa ameshachelewa sana. Alitazama saa yake ya mkononi na kujikuta akiinamisha kichwa chake kwenye usukani akiwaza na kuonekana kama anasali kwa kuchelewa kwake ili mambo yasiende kwa mabaya huko ndani. Wakati amejinamia kwenye usukani, mara alisikika mtu akigonga kioo cha gari, na alipokuja kushtuka alikutana na askari mmoja akiwa anampa ishara ya kwenda ya kwamba alipopaki sio sahihi, asogeze gari mbele, kwa maana kulikuwa kuna gari nyingine pale nje kwa siku hiyo. Daudi alifanya kama alivyoelekezwa na akasogeza kweli ile gari alipoelekezwa na yule askari, kisha akazima injini na kushusha kioo cha gari yake. Alitoa shingo kutazama nje, lakini akajikuta akibaki na mshangao kwa jinsi alivyokutana magari mengi yakiwa yako nje, na mengi yalikuwa ni magari ya polisi. Kuna kitu gani kimetokea tena hapa? Alijiuliza huku akiwa ana mshangao usoni. Aliamua kuchukua simu yake sambamba na lile begi lake, kisha akafungua mlango na kushuka kwenye gari, lakini kichwani mwake alikuwa akifikiria ile hali aliyoikuta kwa siku ile. Alifanikiwa kufunga mlango wa gari yake na kuanza kupiga hatua kuelekea ndani ya ofisi. Lakini cha ajabu alikuwa kila anapopishana na watu walikuwa wakimgeukia na kumtazama yeye, na kama wanaambizana jambo fulani hivi juu yake. Hakuelewa kabisa ile hali kwa nini inatokea. Akawa anazidi kuingia ndani, na kila alipokuwa anazidi kusogelea mlango mkuu wa kuingilia ofisini ndipo polisi walivyokuwa wanazidi kulizunguka jengo na silaha zake. Daudi hakuelewa chochote zaidi ya kutazama tu saa yake na kujua kwamba amechelewa kazini, anakwenda kujibu nini kwa bosi wake. Akakutana na baadhi ya wafanyakazi wenzake wakiwa wako ndani wamesimama vikundi vikundi hivi wakionekana wakijadili jambo, na walipomwona Daudi anaingia wote wakaacha walichokuwa wanajadili na kumgeukia yeye huku wakimnyoshea vidole. Daudi alisita kidogo na kuwatizama wenzake. Aliwaona wakisikitika tu na kuwatizama polisi waliokuwa wanaingia ndani na silaha zao.
Daudi huyo mpaka mapokezi akamkuta binti mmoja aliyefahamika kwa jina la Zainabu. Alisimama mbele yake na kujichekesha kwa lazima, lakini Zainabu hakuonekana kumjali, alibaki kumtizama tu kwa hasira. Kwani kuna kitu gani jamani kilichotokea hapa? Daudi alimuuliza Zainabu. Wageni wako hao. Zainabu alimjibu akiwa anampa ishara Daudi ageuke nyuma. Daudi alipogeuka nyuma alikutana na polisi wote wamemzunguka yeye na silaha zao zikiwa ziko hewani zikimwelekea yeye. Kwanza hakutaka kuamini kama ni kweli walikuwa wamemweka yeye chini ya ulinzi. Ikabidi atabasamu na kucheka kwa masiara tu. Nyosha juu mikono yako, askari alifoka kwa hasira. Kwa nini? Daudi aliuliza. Nimesema weka mikono yako juu. Mbona sielewi nyewe watu? Kwani kuna nini kinaendelea hapa? 1 2. What happened? Daudi aliuliza kwa sauti ya juu kwa akionekana mwenye mshangao kweli kweli. Polisi wakaanza kuonekana kukoki bunduki zao tayari kwa lolote. Na hiyo ni baada ya Daudi kuonekana mbishi. Alionekana akishangazwa na ile hali kwa sababu hakujua ni nini kilichokuwa kimetokea mpaka polisi wamfanyie kitu kama kile. Nyosha mikono juu Daudi, watakuwa. Alisikika Zainabu akifoka kwa sauti huku akipiga meza kwa hasira na kulia. Kwa kosa gani ndicho ninachotaka kujua mimi? Daudi na yeye akafoka maana hakutaka kukamatwa bila kosa. Kwa jinsi alivyokuwa anawaona wale askari walivyokuwa na zile silaha zao, akajua tu kuna kitu kibaya kimefanyika mahala pale. Sasa shida ilikuja kichwani mwake, kwa nini aje azungukwe yeye na wakati ndio kwanza anafika ofisini? Daudi, nyosha mikono juu kwa usalama wako. Nimesema siwezi. Akiwa anataka kupiga hatua mbele ili kusudi atoke nje. Lakini pale pale risasi kadhaa zikasikika zikifyatuliwa na kila mtu akapiga kelele na wengine wakalala chini kabisa. Wafanyakazi wenzake Daudi walibaki wakishangaa wakijua tayari mwenzao kashatandikwa risasi. Lakini walipokuja kutazama vizuri wakamkuta Daudi amelala chini akiwa mzima na zile risasi zikaenda kuchimba chini kwenye marumaru. Acheni, msifanye hivyo. Ilisikika sauti ya Ana akizungumza huku akiingia ndani kwa kasi kweli kweli. Wale askari wote wakatulia na kusimama baada ya kumwona Inspector Anna ameingia. Taratibu Daudi akataka kusimama ili atoke nje, lakini alijikuta akikamatwa shingoni na kuzungushwa kama feni hewani, tena kwa mkono mmoja na kurudishwa chini. Ile kabla hajasimama sawasawa akajiuliza imewezekana vipi kufanywa vile na mwanamke. Akajikuta kila ngumi tatu za haraka haraka. Ya kwanza ilitoa kwenye mbavu na ya pili ilitoa kwenye shingo na ya tatu ikatoa kichwani. Zile ngumi zilimfanya Daudi alegee na kuwa kama amepoteza fahamu vile. Pale pale Ana akachukua pingu na kumfunga Daudi na kumsukumia kwa wale askari wengine. Daudi alichukuliwa mkuku mkuku na kutolewa nje. Sasa kilichomrudisha tena hapa ni nini? Alisikia mwanadada mmoja aliyekuwa ni mfanyakazi wa ile ofisi. Hata najua shoga yangu, mtu kashafanya mauaji na kuchukua kiasi chote kile cha pesa alafu eti anarudi na kujifanya kwamba hajui kilichotokea. Labda najua tumesahau eh. Yaani tusahau ndani ya masaa matatu tu. Kuna kitu hapa sio bure. Alisikika Sam akiongea na Zainabu baada ya Daudi kutolewa nje. Kitu gani? Kweli Daudi ninavyomfahamu mimi auwe, na kama ameua kwa nini aliamua kurudi tena hapa? Sam alimuuliza Zainabu na kujikuta wamebaki wakitazamana. Bado nina mashaka na tukio na inavyoonekana kuna watu wako nyuma ya huyu jamaa. Inspekta Anna alizungumza akiwa anafanya upelelezi wake mule ndani na kutaka kwenda kwenye ile ofisi ambako tukio lilitokea. Unadhani utakuwa ni mtandao mkubwa? Ya, nafikiri hivyo. Unajua mtu muuaji aliyetumia akili kwenye ile tukio kama hili hawezi kukubali kurudi tena eneo la tukio na akubali kukamatwa kama kuku. Ana aliongea huku akiwa anapanda ngazi kwenda ofisini. Lakini kama kuna kitu kinataka kuja kichwani mwangu hivi, niamini mimi, kama sio mpango wao kuwafanya wahusika kutoroka, basi kuna mtu ambaye anatafutwa ndani ya jeshi la polisi, na huyu kujileta kwake hapa ni kwa ajili ya kuonana naye. Sasa naanza kupata picha hapa. Ipake na rangi kabisa, usije ukaisawe. Ana aliongea kwa utani huku akisukuma ule mlango wa kuingilia ofisini. Dakika chache baadaye wakawa wako ndani ya ile ofisi ilikotokea ile tukio la kupigwa risasi kwa yule mzee ambaye ndiye mkurugenzi na bosi wa ile kampuni. Inspekta Anna kama ilivyo kawaida yake alionekana kutazama kwa umakini sana kila kona ya ile ofisi na kujikuta akigundua kitu na kusimama huku akimtazama wenzake aliyekuwa anatizama mezani. Hebu tazama pale ukutani, alizungumza akiwa anapanda juu ya meza. Alionekana yule askari mwingine akijisogeza kwenye kona moja ya ukuta na kusimama huku macho yake yakiwa yako juu ya usawa wa ukuta alikuwa anatakiwa kutazama baada ya kuambiwa na Ana. Wakati huyo askari akiwa anatizama kwenye huo ukuta, huku kwa Ana yeye alionekana akichukua flash moja iliyowekwa pale mezani. Analichukua ile flash kwa siri sana, maana hakutaka mwenzake kujua kama amechukua hiyo flash. Mbona hakuna kitu? Jamaa alimuuliza Ana baada ya kumtazama kwa muda. Basi nitakuwa nimetazama vibaya tu, ila niliona kama kuna alama ya kitu kuungua kwenye hiyo kona hapa ya ukuta. Ana alizungumza akiwa anaiweka ile flash vizuri na kumtazama mwenzake usoni. Mwisho wa kuhadithia. Kumbuka hiyo tulikuwa tunahadithia jinsi ilivyokuwa baada ya kumuuliza ilikuwaje mara baada ya kukutana Angel kule katika kasino. Basi nadhani mpaka hapo sasa unaanza kupata picha fulani juu ya hii hadithi na utata wa mauaji ya bosi wake na Daudi. Sasa swali linakuja, nani aliyemuua bosi? Daudi ama Claudi? Na kama Daudi, vipi kuhusu ile flash na wakati aliiacha kwa Claudi? Na kama ni Claudi, vipi aonekane Daudi ndiye aliyefanya ile tukio? Tena hata sisi tunaweza kuona ya kwamba aliyevamia bosi ofisini alikuwa ni Daudi na sio Claudi. Je, kuna nini kipo katikati ya watu wawili, yani Daudi na Claudi? Basi kama unahitaji kujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea, wewe endelea kutega tu sikio mpaka tumjue nani muuaji na nani anahusika na huu mpango mzima wa pesa chafu. Inahitaji sana akili ya ziada ili mtu aweze kugundua ni nani na nani waliokuwa wanahusika. Na sivyo unaweza ukakamata watu hovyo ama ukajikuta ukichanganyikiwa na kuanza kutembea huku unaongea peke yako. Hii ndio pesa chafu bana. Yaani mliomba na mkapewa na mkali amani kigoe. Basi tuendelee kuwa pamoja mpaka tuone mwisho wake ni nini. Simulizi bwana inakutaka utulize akili kweli kweli, maana kuna visa vingine vinatakiwa vitakufanya turudi nyuma ili tupate kisa ama maana kamili ya kisa tunachoweza kukiona mwanzo. Mfano kisa cha Daudi kujikuta akiamka asubuhi na kwenda ofisini, lakini ukweli ni kwamba kwa nini alichelewa ndio tumekuja kujua leo. Je, nani aliyekwenda kuua? Pia nadhani tunaweza tukarudi nyuma kisha tukampata muuaji vizuri. Kwa hiyo baada hapo nikajikuta nikikamatwa na polisi tu kwa kesi ya mauaji, tena mbaya zaidi naambiwa kwamba eti nimeua bosi wangu. Daudi alimalizia kuhadithia huku bado akionekana yuko hoi. Sasa kama ndo hivyo, kwa nini tena uonekane wewe ndiye ambaye ulikwenda kumshambulia bosi wako? Kigoe aliuliza. Sasa hapo kwa kweli hata mimi sielewi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ile flash uliwaachia wao? Ana aliuliza. Ndio, walichukua wao. Ikawaje mimi kuikuta ofisini kwa bosi wako, na nani aliyewaambia habari za kwamba pesa zitahamishwa siku ile? Ana alizidi kuuliza maswali. Daudi alionekana yuko kimya huku kichwa chake akiwa amekinamisha chini. Walimshtua, lakini mtu akaenda mzima mzima na kiti chake mpaka chini. Sasa wakaanza kuwa amepatwa na nini? Lakini walipomtizama kwa umakini wakaja kugundua kwamba alikuwa amepoteza fahamu. Ilionekana gari ndogo ya kifahari ikipaki nje ya geti la magereza. Wale walinzi walipoenda kulikagua walikutana mwanadada Angel akiwa ametulia huku akicheza simu yake. Habari yako mrembo? Askari magereza aliyekuwa zamu akilinda alimsalimia Angel. Nzuri, alijibu kwa maringo huku akimtizama kwa jicho legevu. Una shida gani? Anahitaji kuonana na mkuu wa gereza, Angel alijibu kwa akiwa anajibebisha mbele ya askari magereza aliyekuwa akimtizama kwa macho ya matamanio. Una ahadi naye? Ndio. Huku Angel akifunua paja lake lililokuwa linavutia kweli kweli. Okay sawa, usijali. Huku yule askari magereza akiacha kuzungumza na Angel kisha akaenda kuwaeleza wenzake ya kwamba wafungue geti ili apite. Kosa kubwa, alisikika Angel akisema huku akiruhusu gari yake iingie ndani. Mwanamke alifika hadi mbele ya ofisi ya mkuu wa gereza kisha akapaki gari yake na kushuka kwa mbwembwe, huku baadhi ya askari magereza wengine wakiwa wanamtizama kwa matamanio ya hali ya juu kweli kweli. Wale jamaa pale getini walimruhusu Angel aingie kwa maana walimjua mkuu wao ni mzee wa matotos. Kwa hiyo wakajua tu atakuwa ameagiza yule mwanamke aje ili mwanaume anyoshe nyoshe viungo kwa kupunguza sumu mwilini mwake. Hawakujua kama wanamruhusu nyoka aingie kwenye banda lenye mayai ya kuku. Sasa ngoja akafanyie kazi. Chombo ya mkuu hiyo, alikika askari magereza mmoja akizungumza na mwenzake huku akimtizama Angel aliyekuwa anapishana nao. I say, yani huyu mzee anafaidi kwa kweli, maana sio kwa toto zinazokujaga humo ndani mzee. Du. Yule askari mwingine alimjibu mwenzake huku na yeye akiwa anamtizama Angel kwa jicho la kumtamani. Tafuta hela kaka, mbona na wewe utafaidi tu.
Angel hakuwajali sana wale askari waliokuwa wakizungumza ya kwao. Yeye alichojali ni kufika kwenye ofisi ya mkuu wa gereza, maana alionekana ana shida naye kubwa kweli kweli. Angel alishika kitasa kisha akasukuma mlango wa kuingia ndani huku akiwa anachungulia ndani. Uso kwa uso alikutana na mkuu wa gereza akiwa amekaa anawaza yake. Mkuu wa gereza alivyomwona alijikuta akimshangaa kwa maana hakutarajia kumwona mtu kama yule katika ofisi yake kwa siku kama ile. Kwanza alikuwa hafahamini naye, na pili alikuwa amekuja bila taarifa na hakuwa na miadi na msichana yeyote yule kwamba atakuja ofisini kwake kwa usiku ile. Angel alipoingia ndani ya ofisi alijikuta akiufunga mlango kwa funguo huku akimtizama mkuu wa gereza kwa jicho legevu na la kimahaba. Alipomtizama Angel kwa jinsi alivyokuwa anaingia kwa mahaba, ikambidi jamaa atulie na kubaki akimtizama ili kusudi ajue alikuwa ana shida gani. Angel alikuwa amevaa nguo za kimitego bwana. Kigauni chake kilikuwa ni chepesi sana kiasi kwamba akikaa usawa wa mwanga basi mwanaume unaweza ukaona mwili mzima mpaka ndani na kuona hata ile bikini aliyokuwa ameivaa kwa ndani. Mkuu wa gereza akaona isiwe kesi, kwa maana mbuzi mwenyewe kaja kufia kwa muuza supu. Sasa acha mshughulikie ili bei ya supu mtaani ishuke. Wewe usiulize kitakachofuata hapo tena wewe. Unaambiwa supu inaweza ikauzwa mpaka 100, yani bakuli halafu ushindwe wewe tu kunywa supu na ubairi wako huo. Bebe, leo nimekuja kwa ajili yako. Angel aliongea kimahaba mpaka mzee mwenyewe akabaki kushangaa. Mimi ama? Mzee alijikuta akiuliza huku akikamatwa na kigumizi. Yeah, you. Huku akienda kusimama dirishani, mtoto wa kike na ule mwanga wa nje ukampiga mwilini. Mwanaume akijikuta akiona mambo yote kwa ndani hadi jamaa yake akataka kutoka nje ya suruali. Baada ya kusimama kwa muda pale dirishani, mwanamke akajikuta akishika kamba na kuivuta, kisha pazia likafyatuka na kufunika kwenye dirisha. Kigiza kikavamia kwenye ile ofisi hadi ikaleta ile hali ya mahaba kusisimka mwili. Angel akamtazama kwa umakini huku akiwa anaanza kupiga hatua kumfuata mkuu wa gereza aliyekuwa amekaa akimtazama mtoto kwa jinsi alivyokuwa mrembo. Pale pale yule mkuu wa gereza akakamata simu yake ya mezani kisha akaweka sikio na kuzungumza. Nimefunga huduma kwa muda mpaka pale nitakapokueleza. Kisha akakata simu huku akianza kufungua mkanda wake wa suruali. Angel alikwenda moja kwa moja kama pajani mwa yule mkuu wa gereza kisha akaanza kumchapa mabusu ya hovyo hovyo mpaka mzee wa watu akaanza kutoa miguno ya ajabu ajabu. Angel alizidisha mautundu na kumfanya mkuu wa gereza abaki akigumia kwa raha. Taratibu mtoto wa kike akajikuta akienda chini kwa kichomoa msumari mwenyewe na kuanza kama kuuchua taratibu. Angel aliutazama ule msumari jinsi ulivyokuwa umesimama mpaka misuli ikawa imekakamaa kwa utamu. Basi mwanamke akajikuta akiingiza mkono wake wa kulia kwenye gauni lake kisha akaivua ile bikini na kuiweka mezani. Mkuu wa gereza, si ndio bwana, akasema muda si ndio huu? Akae vizuri ili kusudi apate kulila tunda lililoangukia kichwani bila hata kumtia maumivu. Taratibu Angel akashusha mdomo wake hadi kwenye mashine kisha akaanza kuinyonya kichokozi, yaani ile kama anatishia tishia hivi. Basi mzee wa watu alikuwa akishtuka shtuka kama vile anachomwa kile kisindano cha kupimia malaria. Just relax baby, alisikika Angel akiongea kimahaba kweli kweli. Oh yes baby, endelea. Mzee alizungumza huku akiwa amefumba macho na sura akiwa ameikunja kwa utamu. Taratibu Angel akachukua ile bikini yake kisha akaikusanya mkononi na kuipeleka kwenye uso wa yule mzee usawa wa mdomoni na kisha pale pale akaingiza na kumziba mdomo kwa ile chupi. Mzee wa watu akajikuta akimeza ile chupi na kukandamizwa na mkono huku akianza kufurukuta, lakini alishindwa kwa maana alikuwa ameshabanwa kisawasawa na mtoto wa kike. Pale pale Angel mkono wake wa kulia ukachomoa kisu kidogo kilichokuwa kwenye nywele kama kibanio, kisha akakata ule uume uliokuwa umesimama dede kama mtoto anayejifunza kutembea pale anaposimama pindi anapomuona mchumba wake. Mkuu wa gereza alijitahidi kupiga kelele lakini ilishindikana, maana alikuwa amekandamizwa mdomo huku ile chupi ikiwa kinywani. Angel akachukua ule muume kisha akamwonyesha ule mzee aliyekuwa ametoa macho kwa maumivu aliyokuwa akiyasikilizia. Mtoto wa kike akaona itoshi, akachomoa kamba aliyokuwa amefunga gauni lake usawa kiunoni Kisha akaanza kumfunga mikono na kuiunganisha na miguu yake. Halafu akasimama na kumtazama yule mzee aliyekuwa ametulia huku anashindwa hata kuongea, maana ile chupi ilikuwa bado iko mdomoni. Pesa chafu. Nadhani ulisahau ya kwamba hata wewe ulikuwa upo kwenye riski. Huku Angel akianza kumkagua kwenye nguo zake na kutoa kadi zake za benki na kuziweka kwenye gauni lake usawa kiuno, ambapo kulikuwa kama kuna mfuko mdogo. Natamani ufe ukiwa unaona ninachokifanya kwenye pesa zako eh. Angel aliongea huku akiwa anatoa karatasi kilichoandikwa pesa chafu, kisha kikapewa nambari 3 na kuiweka juu ya meza. You gonna die now, akimaanisha kwamba unaenda kufa sasa. Huku Angel akikishika kile kisu chake vizuri na kumsogelea mzee wa watu. Alikamata kichwa chake kisha akakibinua kwa nyuma na kukikita kile kisu shingoni na kumchinja kwa kutoa koromeo nje na damu zikaruka mpaka dirishani. Mwanamke alipomaliza akasimama kisha akaanza kuchukua baadhi ya vitambaa vilivyokuwemo kwenye ile ofisi kisha akaanza kuvifutafuta. Alipomaliza akaenda kwenye sinki moja la kunawia lililokuwemo mule mule kwenye ofisi kisha akanawa vizuri na kujifuta maji. Alipomaliza alimgeukia ule mzee ambaye tayari alishakuwa marehemu na kwenda kufungua ile kamba kisha akairudisha kwenye gauni chake vizuri kabisa na kuichukua ile simu ya mezani na kunyanyua ile anaweka sikioni, kasikika sekretari akijibu. Pale pale Angel akakata na kutoka nje huku akijitengeneza nywele zake kwa kurudisha kile kibanio chake ambacho tayari kilikuwa ameshakisafisha na kuondoa damu zote. Alifika hadi alipoegesha gari yake kisha akaingia huku akiwa yuko serious usoni akiwa ameweka sura ya kazi, ama wanakuambia wenyewe sura ya mbuzi. Alitekenya gari yake na yenyewe ikatekenyeka kisha akaigeuza taratibu bila hata wasiwasi, kisha akaelekea getini huku akiwa anavaa miwani yake. Thank you, Angel alizungumza kumshukuru yule mlinzi aliyemfungulia geti kisha akachapa mwendo kuondoka na kuliacha lile gereza. Baada ya siku moja bwana walionekana wakina Ana wakiwa wamesimama pembeni ya kitanda alichokuwa amelala Daudi. Kila mtu alikuwa akimtazama Daudi kwa jinsi alivyokuwa akiwatizama kwa kutia huruma mpaka wakawa wanatamani hata kumwachia huru. Lakini bado walikuwa wanamhitaji kujua mambo mengi kumuhusu yeye. Kilichokuwa kinawachanganya zaidi ni kuona hata wale wakubwa wao wanataka huyu mtu auawe. Kwa nini walikuwa wanataka Daudi auawe? Hakuna aliyekuwa anajua hilo suala, maana ilikuwa bado kuna siri inayofichwa juu ya haya mauaji ya hatari ambayo wao wamekuwa wakiyaita pesa chafu. Bado tunahitaji kujua zaidi, Ana alizungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti. Mkuu wa gereza yuko kwenye wakati mgumu sana. Alisikika Daudi akizungumza hayo maneno huku akiwa anamtizama Kigoe aliyekuwa anamtizama kwa hasira kweli kweli. Una maana gani? Ana aliuliza. Washeni simu zenu, Daudi alijibu huku akiwa anamtizama Ana. Haraka Kigoe na mwenzake Ana wakakamata simu zao kisha wakaziwasha. Pale pale zikawa zinaingia message kama mvua kwa wote wawili. Zilikuwa message nyingi sana kutoka kwa mkuu wao na nyingine zilikuwa zinatoka kwa ndugu zao wa karibu kuwaulizia hali zao baada ya kusikia habari ya kwamba walikuwa wamekufa kutokana na ajali. Hakuna aliyejali zile habari, kila mmoja alikuwa akiwahi kuwasha data ili apate kuona kama kweli anachokisema Daudi ndicho hicho ama la. Kweli bwana, wakati wanasubiri mambo yakae sawa, mara wakaona habari za kifo cha mkuu wa gereza. Pale pale Ana na Kigoe akabaki kutazamana huku akijiuliza jamaa amejuaje zile habari na wakati wako naye muda wote. Daudi, usipoteze muda, wewe unajua kila kitu kinachoendelea. Naomba utueleze ukweli kuhusiana na haya matukio. Ana alizungumza huku akiwa anamtizama Daudi. Huku upande wa pili Kigoe akionekana kupiga simu kwa mkewe. Yes yani, how are you? Alisikia Kigoe akimsalimia mkewe. Good, vipi? Nini kimekukuta? I'm okay baby, listen to me yani. Nahitaji unisaidie kitu kimoja hivi. Kitu gani na uko wapi kwa sasa? Kwa sasa lazima kujua niko wapi, ila cha msingi wewe kujua niko hai. Nahitaji kujua yale mauaji ya mkuu wa gereza. Kama nikipata picha zote za tukio basi nitumie, nadhani itanisaidia kwa upande wangu. Kigoe alizungumza kwa msisitizo. Ngoja kwanza kabla tujaendelea na mazungumzo nikukumbushe tu bwana, huyu mke wake anayempigia Kigoe ndo yule Mrs. Kigoe ambaye ulimpata vizuri kwenye ile simulizi ya Mr. and Mrs. Kigoe. Nadhani hapa umewashwa moto mwingine ambao ni kiboko ya mioto yote tunayoisikilizia ndani ya simulizi hii. Hebu twende pamoja tuone huu moto utafanya nini ndani ya kesi. Kashirikishwa bwana kwamba eti amsaidie Kigoe kupata taarifa juu ya kifo cha mkuu wa gereza? Hebu tucheki. Okay, sawa hani. Dakika 0. Huku Mrs. Kigoe akikata simu. Ulikuwa unaongea na nani? Ana alimuuliza Kigoe. Mke wangu. Iliweje? Kuna kitu nahitaji kujua kuhusiana na mauaji ya mkuu wa gereza. Huku akienda alikokameka Daudi. Unahusika kwenye hili? Kigoe alimuuliza Daudi. Hapana, sihusiki. Umejuaje kama nitakuwa kwenye matatizo? Kwa sababu kwenye listi ya pesa chafu. Daudi alijibu huku akikohoa na kumtizama Kigoe. Pesa chafu listi? Ana alijikuta akiuliza huku akiwa anamtizama Daudi. Umejuaje hiyo listi wewe? Kigoe aliendelea kuuliza. Ni hadithi ndefu sana ambayo kwa sasa haina maana hata kidogo. Ila nataka kuwaeleza tu ya kwamba mpaka sasa hivi mkuu wenu wa polisi yuko kwenye hatari, maana yeye ndiye anayefuata. Daudi alipozungumza hivyo wote watatu, yani Chonge, Ana na Kigoe, wakajikuta wakitazamana huku wakiwa wanashangaa. Mpigie simu mkuu. Kigoe alizungumza huku akiwa anapokea simu baada ya kupigiwa simu na mkewe. Kigoe akizungumza na mkewe huko nako alionekana Ana akitoa simu yake na kumpigia mkuu wao ili apate kuzungumza naye. Yes bebe, alisikia Kigoe. Nimesha kutumia kwenye email yako hapo, Mrs. Kigoe alizungumza. Okay, thank you Anne. Okay baby, be care. What out my queen. Kisha Kigoe alikata simu huku anarudi alikokuwa amelala Daudi. Okay, kwenye hatari nadhani hata wewe unahusika kwenye orodha ya watu wanaohitajika na kundi la pesa chafu. Ana alizungumza huku akiwa anamtizama Kigoe aliyekuwa anaendelea kuzungumza na Daudi. Mko wapi kwanza? Mkuu aliuliza. Ana alipotaka kutaja walipo pale pale akasita, kisha akakata simu na kurudi alipokuwa wenzake. Hapa hapa tufai tena, naomba simu yako Kigoe. Yaani tena kuna kitu nataka kukifanya hapa. Okay sawa. Kigoe akimkabidhi simu yake Ana. Kigoe na Chonge walianza kusaidiana kumnyanyua Daudi huku Ana yeye akiwa anafanya utundu wa kutumia simu yake na simu ya Kigoe. Ana aliendelea kuchezea simu kisha alipomaliza akamrudia simu Kigoe na kuwataka waingie ndani ya gari. Nyumba waliomo kwa sasa ndio ile nyumba ambayo tuliweza kumuona Ana akiishi kipindi kile akifanya uchunguzi wa kesi ya mauaji. Hapa ndipo alipokuwa anaishi na yule mzee Mashauri ambaye alikuwa hana uwezo wa kuona. Sasa ndipo walipokuja kujificha usiku ule, na ilipofika asubuhi ndipo walipoamua sasa kuondoka. Mkuu yupo nyumbani kwake. Ana alizungumza huku akifungua mlango wa gari. Umejuaje? Kigoe alimuuliza Ana kwa mshangao huku akimsukumia Daudi aingie ndani ya gari. Ana hakujibu zaidi ya kumuonesha Kigoe simu yake kisha akazama ndani ya gari ili kusudi wawahi nyumbani kwa mkuu wa polisi ambaye kwa mujibu wa Daudi anadai kwamba naye atakuwa yupo kwenye hatari. Safari ikaanza ya kuelekea nyumbani kwa mkuu wa polisi, Kigoe akitazama zile picha alizotumiwa na mke wake. I say, jamaa amemuua kinyama sana I say, wamemkata hadi uume yani. Kigoe alijisemea huku macho yake yakiwa yapo kwenye simu. Haki yake, Ana alijibu huku akiendelea kuendesha gari. Enjo huyo, Daudi alijikuta akijisemea moyoni huku akiwa kama anatabasamu usoni. Pesa chafu namba 3. Kigoe aliongea huku akiwa anamtizama Ana. Okay, kama hiyo namba 3 sasa naanza kupata majibu ya kitu fulani hivi. Ana alizungumza huku akiwa anakata kona kuacha barabara kuu. Kitu gani hicho? Chonge aliuliza. Wait. Ana alijibu kwa akiwa anapishana na gari moja iliyokuwa iko kasi sana huku ikiyumba yumba barabarani. Huyu mpuzi vipi huyu? Ana alijisemea huku akiweka gari pembeni kisha akafunga breki. Ile anaiweka gari yao pembeni pale pale ikapita ile gari kwa kasi huku Ana akitukana, na walipogeuka nyuma kuitazama ile gari waliona mkono mtoto wa kike ukijitokeza dirishani na kuwaonesha ishara ya kidole cha kati. Kisha ile gari ikaingia barabara kubwa kwa fujo kweli kweli. Unaambiwa hadi manusura wasababisha ajali, lakini mwanamke alikuwa yuko vizuri maana aliweka sawa ile gari na kuondoka zake. Daudi alionekana kuitazama sana ile gari kisha akawa kama anakumbuka kitu, lakini aliachana nayo na kukaa sawa huku akitizama mbele. Yaani watu wengine wakishavuta mashisha yao basi inakuwa ni kero kabisa mtaani. Ana alizungumza huku akiwa anaruhusu gari yao ipate kuendelea na safari. Baada ya muda mchache ilionekana gari ya kina Ana ikifunga breki mbele ya nyumba ya mkuu wa polisi. Kwanza ile hali walioikuta tu kwa nje ilianza kuwapa mashaka na kuanza kuhisi kama kuna kitu ndani kisichokuwa cha kawaida. Kila mmoja akiwa ametoa silaha yake huku akiingia ndani, maana walikuta walinzi wote wameuawa na nyumba ilikuwa imetulia kupita maelezo. Daudi alikuwa akitizama zile maiti kwa umakini sana huku akiwa anawaza aliyefanya yale mauaji yote ni nani, maana hakuna hata mmoja aliyeonekana kuwa na jeraha.
Kila mmoja apite upande wake. Ana alizungumza huku akiwa anamkamata Daudi na kuingia naye ndani kwa kupitia mlango wa mbele. Kuna mtego hapa mmewekewa. Daudi alizungumza huku akiwa anaitizama maiti moja iliyokuwa imelala mlangoni. Funga bakuli lako wewe. Ana alimfokea Daudi huku akizidi kuingia ndani. Kweli bwana, walipofika sebleni ama verandani walimkuta mkuu wa polisi akiwa ameshakufa zamani, huku karatasi kilichoandikwa pesa chafu 4 kikiwa kipo pembeni yake. Alikuwa ametandikwa risasi ya kichwa huku mkononi mwake na yeye akiwa ameshika bastola ambayo hata hakufanikiwa kuitumia. Ana alionekana kwenda kutaka kumshika, lakini Daudi alimkataza asifanye hivyo, maana aligundua kwamba kuna kitu kimetegwa kwenye ule mwili wa mkuu wa polisi. Kwa nini? Ana aliuliza. Tukitoka hapa na baada ya polisi kuingia utajua kwa nini. Daudi alizungumza huku akiwa anatazama kile karatasi kilicho kimeandikwa ile maandishi ya pesa chafu kisha namba 4. Tunatakiwa kuondoka hapa haraka sana hata kabla ya polisi hawajafika. Kigoe aliongea huku akija mkuku mkuku sambamba na Chonge. Ana alichokifanya kwanza kabla hajatoka, alitoa simu yake kisha akapiga picha ile mazingira na ile maiti kisha akatoka nje. Walifanikiwa kutoka nje hadi kuingia ndani ya gari yao, kisha Ana akaenda kuipaki mbali kidogo na ile nyumba ili wapate kuona ni kitu gani kitakachoendelea baada ya polisi kuja. Kweli bwana, baada ya dakika 10 kupita walianza kuona gari za polisi zikiwasili huku ulinzi ukiimarishwa maradufu. Ile polisi wameingia ndani, hata dakika 2 hazikupita mara ukatokea mlipuko mkubwa ambao ulisambaratisha ile nyumba nzima ya mkuu wa polisi. Pale pale Ana alibaki kushangaa na kumtazama Kigoe huku kichwani mwake akikumbuka maneno ya Daudi. Tukitoka hapa na baada ya polisi kuingia utajua kwa nini. Ana aliyakumbuka maneno ya Daudi alipomueleza wakati wakiwa ndani alipotaka kushika mwili wa mkuu wa polisi. Kumbe ule mwili ulikuwa umetegeshewa bomu. Mtu yeyote atakaposema kugusa tu na kunyanyua basi lazima lilipuke. Na hata wale polisi walipoingia walifanya hivyo na kujikuta wakiruhusu lile bomu kulipuka na kuteketea, huku ushahidi na wenyewe ukipotelea bara pale. Ana alimgeukia Daudi kisha akamtizama kwa umakini, na baada ya hapo akaondoa gari yake kwa kasi hadi Kigoe akabaki akimshangaa. Nyumbani kwa kina Claudi alionekana Angel akiingia ndani huku akimsaidia mpenzi wake kutembea, maana ndio alikuwa anapata nafuu na kurudi nyumbani. Claudi alionekana kuimarika huku akiwa na mabandeji mkononi usawa begani kwenye ile jeraha la risasi. Ile anaingia tu ndani, mbwa wake alimrukia huku akimrambaramba usoni na kwenda kukaa naye kwenye sofa. Claudi alipomwona yule mbwa alibaki akitabasamu kwa akiwa anamchezea chezea manyoya yake laini kabisa. Sasa wewe muendekeze tu mbwa wako alafu akutoneshe ile donda lako jeraha lako, mjinga wewe. Angel alizungumza huku akiweka mkoba wake mezani na kwenda chumbani. Claudi alibaki kumtizama mpenzi wake kisha akawa na tabasamu na taratibu alipoona ameingia ndani ndipo sura yake ilipobadilika na kuwa mtu mwenye hasira na kukunja kama mtu aliyeramba limao. Alijikuta akiwaza ile siku anapigwa risasi na mwanadada Ana mpaka akapigwa kipigo cha mbwa mwizi kisha akatupwa kwenye maporomoko. Alichukia sana Claudi. Tena kilichokuja kumuuzi yeye ni kule kupigwa na mwanamke, tena huku akimnyanyasa na kumsimanga. Aise, alijikuta akitamani kuikamata hata ile nyumba yake yote na kuikunja kunja kisha aitie kinywani na kuitafuna kabisa. Wakati Claudi akiwa katika hali hiyo, mara akarejea verandani bibie Angel akiwa na vikaratasi vingi vilivyokuwa vimeandikwa pesa chafu kuanzia namba 5 mpaka 10, kisha akavitupa mezani mbele ya Claudi. Haraka Angel akaenda kukaa kwenye sofa pembeni ya Claudi aliyekuwa akivitazama vile vikaratasi kwa umakini sana. Kisha Claudi akaanza kushika karatasi namba 5 akamsogezea Angel, akashika nambari 7 na 9 pia akamsogezea Angel, halafu yeye akachukua nambari 6, 8 na namba 10. Haikufahamika kwa nini alikuwa akifanya vile, lakini alikuwa akijua yeye mwenyewe kichwani. Na alipomaliza kufanya hivyo akamnyoshea mkono Angel kama ishara ya kumpatia kitu alichokuwa nacho yeye. Pale pale Angel akatoa kadi za benki nyingi alizokuwa nazo na kuziweka kwenye mkono wa Claudi, na yeye akazitazama kwa umakini na kuziweka mezani, kisha akampa ishara mpenzi wake ya kwamba kuna kitu anatakiwa mletee. Angel alinyanyuka kisha akaondoka, na alipokuja kurudi alikuwa na laptop mkononi kisha akaiweka mbele ya Claudi. Claudi hakutaka kupoteza muda, pale pale akaanza kucheza na ile kompyuta yake Kisha akawa anasoma namba za kila kadi na namba za kadi husika, kisha anaingiza kwenye laptop. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, yakaja maandishi ambayo yalimfanya Cloud atazame kwa umakini huku Angel akichungulia na kuyasoma. Hamisha pesa kwenda pesa chafu. Maneno yalisomeka hivyo, ndipo Cloud akabofya taratibu, mambo yakaanza kujipa. Ilionekana mkanda ukipita kwenye kioo cha laptop kuashiria kwamba kuna kitu alikuwa anakifanya kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huku namba zikionekana kusoma asilimia. Wote wawili walitulia huku wakitazamana, na ndipo Angel alipoenda kukaa miguuni mwa Cloud huku akiendelea kunyana ndimi taratibu kabisa. Alionekana Angel kuwa mwangalifu na mpenzi wake ili kusudi asije kumuumiza kwenye jeraha lake. Mwanadada huyu alikuwa ni mtundu sana, maana mambo aliyokuwa akiyafanya alikuwa anayajua mwenyewe. Pale pale verandani Cloud akawa anapewa ganzi kwa penzi zito ambalo hakutarajia kupewa akiwa yupo kwenye hali kama ile. Mambo yalikuwa mwelele mwelele pale sofani, huku yule mbwa akivunga tu na kuondoka zake, lakini huku kwenye laptop mambo yalikuwa yakiendelea, na ndiyo kwanza ilikuwa imefika asilimia 15. Dozi iliendelea kwa ajili ya kumtoa maumivu bwana Cloud aliyekuwa yupo kwenye majeraha ya risasi aliyokuwa amepigwa na bibi Ana kule porini wakati walipokuwa wanataka kuondoka na bwana Daudi. Hivi Daudi jamani ana nini? Mbona kila mtu anamhitaji huyo mtu eh? Yaani mpaka mimi sasa hivi naanza kuumizwa kichwa, maana kila mtu Daudi, kila mtu Daudi, sijui hata jamaa ana kitu gani cha maana sana. Ila ngoja tu, ipo siku tutajua tu. Tutajua kitu ambacho anacho bwana Daudi. Maana naona siku zake zenyewe zinahesabika. Ilikuwa ikisikika tu miguno ya kimapenzi ikiashiria kwamba huko dozi ilikuwa ikitolewa. Lakini ilikuwa ni ile dozi fulani ya kistaarabu, si unajua tena baba Chanja alikuwa anaumwa. Basi ikawa ni ile mineso fulani hivi kama mtu yupo kwenye bembea hivi. Taratibu huku akibembelezana na vicheko vya hapa na pale vikiwa vinaendelea, maana kila mmoja alionekana kumfurahia mwenzake. Mwanaume alikuwa akionekana anaelekea kwenye maana alisahau kabisa kama anaumwa, akajikuta akimkamatilia bibia kiuno kwa nguvu, huku misuli ya mapaja yake ikiwa imesimama hatari. Pale ndipo mwanaume waga anatumia nguvu zake zote alizonazo. Hata umwambie anyanyue mlima Kilimanjaro na kuuhamisha, basi anaweza kafanya hivyo bila shaka yote ile. Maana si kwa nguvu zinazotumika hapo mzee kwenye hiyo shughuli. Ndio maana wanakuambia kwamba kumtafuta mtoto sio jambo dogo jamani, huwaga ni kazi ngumu kweli kweli. Usione watu wanalinga na watoto zao bwana ukasema eti oho watatutambishia. Hapana bwana, kazi yake sio ndogo mpaka kupatikana kwake. Basi Claudi alionekana yupo kwenyewe kabisa, maana utamu ulizidi maumivu na kujiona amepona kabisa, yuko sawa. Waling'ang'aniana huku kila mmoja akilia kilio chake, maana utamu ulikuwa umekutana, yani ile utamu utamuni, au unaweza ukasema vimeumana, yani ile ile, yani nkankanka. Unaona bana. Ile mwanaume anamaliza kutupia tu huku nako laptop ikaitika kuashiria kwamba mambo tayari yameshaisha. Utasema wao ndio walikuwa wanasubiriwa eti ama walikuwa wakisukuma zile asilimia ziende haraka haraka. Cloud akaachana na Angel kisha akageuza laptop yake iliyokuwa imetoa maandishi, uhamishaji umekamilika kwenda pesa chafu. Maneno yalisomeka hivyo. Alionekana Cloud akitabasamu na kuifunika ile laptop yake, kisha sasa akamrudia Angel aliyekuwa bado amejilaza kwenye sofa. Alimkamata Angel huku akiyasikilizia maumivu ya mkono wake, huku Angel mwenyewe akiwa kama analia kile kilio cha kudeka, maana alijua kinachofuata hapo ni mboko mpaka giza liingie, na akizubaa atatembezewa mboko usiku kucha. Bwana bwana bwana. Mji ulianza kuchafuka kwa wasiwasi wa watu wenye pesa, kwa sababu vile vifo vya watu wenye pesa ama mamilionea wa nchi vilianza kuongezeka. Wale waliokuwa viongozi wa siasa wenye pesa nyingi, na wao walikuwa wakihaha kunusuru maisha yao, maana walikuwa wakipata vitisho kutoka watu tofauti. Unaambiwa wale majambazi wengine na wao walikuwa wakiingilia humo humo kwenda kujichukulia pesa kwa matajiri kwa kigezo cha kwamba wao ni wahusika wa pesa chafu. Kumbe ilikuwa ni janja janja tu. Na huyo mkwasi akifikiwa na hao watu anakuwa yuko radhi kutoa pesa ili mradi asiuawe. Na kweli jamaa walikuwa wanachukua pesa na kumwacha mzima, huku akimwambia kwamba amepona, hatofuata tena.
Wafanyabiashara wakubwa na wao walianza kutafuta njia ya kutaka kutoroka nchini, maana hali ilishaanza kuwa mbaya kwa jinsi mambo yalivyokuwa yanaendelea. Polisi nao wakawa wanafanya kazi ya kuwasaka wahusika. Sasa mbaya zaidi wakawa wanasaka mpaka wakina Ana, kwa sababu walionekana nao hawajafa na kuna kitu walikuwa wanakijua kuhusiana na ile hali. Sasa wakina Ana wakawa wanafanya kazi yao kwa kujificha sana, wasije wakakamatwa hata kabla hawajamaliza uchunguzi wao ambao waliuona kama wanaelekea kuumaliza kabisa. Ilikuwa asubuhi ya siku mpya hiyo, ni baada ya siku 3 kupita ndipo alipouawa mfanyabiashara mkubwa jijini. Na wakati polisi wanaenda eneo la tukio kutazama hilo tukio, tena mauaji mengine ya mwanasiasa aliyekuwa ana pesa nyingi mpaka akawa anashika nafasi ya 3 kwenye orodha ya watu wenye pesa nchini. Polisi walizidi kuchanganyikiwa kwa maana yale mauaji yalifanyika ndani ya muda mmoja. Yaani yule mfanyabiashara aliwekewa karatasi ya namba 5 na yule mwanasiasa yeye aliwekewa karatasi ya namba 6, na vyote vikawa vimeandikwa pesa chafu. Kila mtu kichwa ikawa kinamuwaka moto, kwa nini imekuwa vile na hakuna hata hali ya kuonesha kwamba unafuu kwenye zile kesi. Hii sasa baraise, mpaka mimi kichwa kinaniuma ujue. Kigoe alizungumza huku akiwa anatazama picha za matukio zilizokuwa zimetumwa na mkewe. Da, hii sasa ni kubwa kuliko. Yaani naweza kusema kwamba ni ngumu kuliko hata ile kesi ya mauaji sambamba na jeneza jeusi. Ana alizungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti. Wamefika namba 6 sasa. Chonge aliongea. Kuna kitu nimegundua hapa kupitia hizi namba. Ana alizungumza huku akiwa anakwenda mezani alikokuwa amekaa Daudi, huku amejinamia kama anafikiria kitu fulani hivi. Kitu gani? Kigoe aliuliza. Nadhani mwisho wa hizi namba ni namba 10. Ana alizungumza na kumfanya Daudi ainue kichwa chake. Bana, basi huo ni mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi yetu Pesa Chafu. Ana amekisia ukweli, tuseme amegundua ukweli, kwa sababu hata kule tuliona Cloud kwamba makaratasi yale yanaishia namba 10 na wamegawana namba, mmoja akachukua 5 na ngapi vile sijui, mwingine akachukua 6, 8 na 10. Basi mwingine atakuwa alichukua 5 akachukua 7 nadhani na 9 hivi. Umeona bana. Daudi anahusikaje kwenye haya maswala? Bado ni swali ambalo kweli limekuwa ni gumu kwetu sote wasikilizaji na msimuliaji pia. Mimi nakubali kwamba hilo swala limekuwa ni gumu. Lakini tukutane katika sehemu ya 7 kuweza kujua haya mambo yalikuwa yanaenda vipi. Mtunzi ni Amani Kigoe, mimi director Owen, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, pia download Android application SMix app kwenye simu yako kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutoka hapa katika studio zetu. Ciao.